Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Mpenda mwanaharakati, ningependa tutumie fursa hii kukuarifu jambo moja muhimu sana. Yuko mwanakipindi mwenzetu, mwanaharakati mwenzetu aliniletea maswali kadhaa yanayohusiana na maisha ya ndoa yake yeye na familia yake. Nikafikiri njia hiyo inaweza kutusaidia kupata ufahamu mpana kwetu sisi sote kwa pamoja kama wanaharakati. Lakini pia nitumie njia hii wakati ukilike na kushare, jitahidi sana kama una comment yoyote inayohusiana na masala ya dini, basi tuletee katika mtandao ili tujue kama alivyofanya mwenzetu huyu, itatusaidia kupata mengi ambayo ni muhimu kuyapata, kwa sababu ilmu ni pana. Inawezekana yako ambayo tunayazungumza sio ambayo yapo katika mahitaji ya kwako hapo ulipo kwa karibu, na itakuwa sio vema kuwa ni mwanaharakati, mwana kipindi cha harakati, ikawa bado una mambo yanakusonga na hupati fursa ya kuyafikia. Kwa hivyo tumie njia hiyo hiyo katika kulike na katika kushare na katika kufanya comment zako. Leta comment zako, hata kama itakuwa ni comment kwa maana ya swali, itatusaidia kujua nini unachokihitaji. Katika maisha ya ndoa yako mambo matatu makubwa, naomba kila mmoja yazingatie kwa makini. Yapo majukumu, zipo haki, upo na wajibu. Majukumu, haki na wajibu. Ili jambo la msingi sana linatawala maisha mazima ya ndoa. Katika hali ya kawaida, kila haki ya mume ndiyo wajibu wa mke na kila haki ya mke ndiyo wajibu wa mume. Narudia tena, kila haki ya mke ndiyo wajibu wa mume na kila haki ya mume ndiyo wajibu wa mke. Katika maisha ya ndoa, kila mmoja anatakiwa atimize wajibu wake ili apate uhalali wa kudai haki yake. Kila mmoja anatakiwa atimize wajibu wake ili kupata uhalali wa kudai haki zake. Hilo jambo la msingi. Lakini katika hao watu wawili yapo majukumu ambayo mume anayo majukumu ambayo ndani yake yanaweza kuwa na haki na wajibu, lakini mambo hayo yako nje ya ndoa. Mume anayo majukumu yanayomhusu kama mwanadamu na mke anayo majukumu yanayomhusu kama mwanadamu. Ni wakati gani mume atahusika kwenye majukumu ya mke na wakati gani mke atahusika katika majukumu ya mume? Kwa mfano, katika hali ya kawaida kila mtu anazo pande mbili, anao wazazi wake wawili ambayo Qur'ani imehusia, wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kufanya haki kwa wazazi wake wawili. Hili ni jukumu la mume na mke kama mwanadamu, sio kama mume analo jukumu juu ya wazazi wake kama ambavyo mke analo jukumu juu ya wazazi wake. Majukumu haya wakati fulani huwa yanakutana na sheria. Kwa mfano, maisha ya ndoa yanamtaka mke anapotaka kufanya jambo lolote, hata kama litahusiana na wazazi wake, anatakiwa kupata ruhusa na idhini kutoka kwa mume wake. Utaona ni jambo gani, kwa kiasi gani jambo la ndoa linaingilia majukumu ya mke katika mambo ambayo sio sehemu ya ndoa. Mke anayo majukumu yanayomhusu kwa wazazi wake kama Qur'ani ilivyohusia, tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili. Huyu ni mwanadamu yeyote, bila ya kujali ni mume, bila ya kujali ni mke, bila ya kujali kaoa, bila ya kujali kaolewa, anao wajibu juu ya wazazi wake. Majukumu haya watu wakishaoa, yako mambo ya ndoa yanayoingiliana na majukumu walionayo pande mbili, majukumu alionayo mume ambayo sio sehemu ya maisha ya ndoa na majukumu alionayo mke ambayo sio sehemu ya maisha ya ndoa. Na kila mmoja katika mke na mume anapomsaidia mwenzie katika kutimiza majukumu yake, huwa amefanya jambo la msingi na jambo jema sana linalorutubisha maisha ya mapenzi baina yao, linalorutubisha mahusiano mazuri baina yao. Kama inavyofahamika katika hali ya ndoa, ndoa ni mkataba wa kisheria, ni mkataba wa kisheria unaohalalisha kuingiliana kati ya mke na mume, jambo la kwanza. Lakini pia ni mkataba unaohalalisha kurithiana kati ya mke na mume kama mmoja atafariki. Ni mkataba unaohalalisha kuhudumiana, kwa maana mume ana wajibu wa kumhudumia mke na mke ana wajibu wa kumhudumia mume. Lakini mkataba huu wa ndoa huwa unahalalisha au unajenga mahusiano ya kifamilia baina ya pande mbili, familia ya upande wa mume na familia ya upande wa mke. Lakini pia Mkataba wa ndoa huwa unaleta kitu kinachoitwa udugu wa kisheria. Udugu wa kisheria, huyu anakuwa na wakwe huku na huyu anakuwa na wakwe upande huyu, huyu anakuwa na mashemeji upande huyu, huyu anakuwa na mashemeji upande huu, huyu anakuwa na mawifi upande huyu, huyu anakuwa na madada upande huu, kadhalika. Hayo yote ni matokeo yanayozalishwa na mkataba wa ndoa baina ya mke na mume. Haya yanaingiliana katika mambo matatu niliyoyataja. Yapo majukumu, zipo haki, zipo na wajibu. Kwa hivyo alhamdulillah, mume anatakiwa kuhakikisha ametimiza wajibu wake kwa mkewe, ambazo mke hizo ni haki zake. Kwa mfano, miongoni mwa haki za mke kwa mume, haki zake ni kupewa chakula, ni kupewa malazi, ni kupewa mavazi, ni kupewa huduma, na hasa huduma kubwa ya unyumba. Hizi ni haki za mke anatakiwa azipate kwa mume, ambazo anayo nafasi ya kuzidai, anayo nafasi ya kuzilalamikia, anayo nafasi ya kusema sizipati kwa namna inavyotakiwa. Anatakiwa kupata malazi, anatakiwa kupata mavazi, anatakiwa kupata huduma ya chakula, lakini pia anatakiwa kupata huduma, anatakiwa kupata unyumba kutoka kwa mumewe. Hizi ni haki. Lakini mume naye anazo haki zake kwa mke. Mume anastahili kupata haki wa mume kupata unyumba, anatakiwa upate unyumba kutoka kwa mkewe, lakini anatakiwa kupata heshima na kulindiwa hadhi na mali yake kutoka kwa mkewe. Utaona haki za mume ni chache kuliko haki za mke, lakini zote kwa pamoja, zile haki za mume ndio wajibu wa mke na zile haki za mume ndio wajibu wa mume, au haki za mke ndio wajibu wa mume. Haya ni mambo mawili ambayo ni haki na wajibu ambayo kila mmoja wetu au kila mwanandoa anahakikisha ajielimishe. Ni vizuri unapoingia katika ndoa uwe umejua vizuri haki zako ni zipi, haki za mwenzio ni zipi, ili usidai nje ya haki yako na ili usimnyime mtu haki iliyokuwa stahiki yake. Na pale utakapodaiwa haki usije ukalalamika kwa kuona unadaiwa jambo lililo nje ya haki ya mwenzio. Lakini katika hayo mawili bado lipo jambo jingine la ziada, liko jambo linaloitwa jukumu. Kila mmoja kati ya mme na mke analo jukumu binafsi, na katika majukumu kule zipo haki na wajibu, lakini hili ni kila upande. Tunasema ni jukumu ili kulitenganisha lisije likafananishwa na haki za mke na mume, ndio maana tumelipa anwani ya majukumu. Kwa mfano, mume ana majukumu yanayomhusu ambayo yanaweza kuwa ni haki na wajibu. Kwa mfano, mume anayo wajibu wa kuwaangalia baba na mama yake. Huo ni wajibu, ni jukumu lake la wajibu na ni haki kuwahudumia wazazi wake, kama rabbauhu sighara, kama walivyomlea yeye akiwa mdogo. Maana yake naye ana wajibu wa kurudisha malezi hayo kwa wazazi wake. Kadhalika mke naye anao wajibu kwa wazazi wake, analo jukumu kwa wazazi wake ambalo hili nalo anatakiwa alitekeleze. Sasa majukumu ya mke kwa wazazi wake na majukumu ya mume kwa wazazi wake, haya siyo mambo ya haki na wajibu katika ndoa. Isipokuwa ni vizuri sana mume akajua mkewe anayo majukumu gani ya lazima, na ikiwezekana amsaidie kuyatekeleza majukumu hayo. Na pia mke anatakiwa amjue mumewe anayo majukumu gani ya lazima, na angetakiwa amsaidie kuyatekeleza mambo hayo. Kila mmoja anapomsaidia mwenzie kutekeleza majukumu ambayo siyo sehemu ya wajibu wa ndoa yao, hichi kinachofanyika kinarutubisha mapenzi baina yao na kinafanya mahusiano yao kuwa mazuri, na inafanya maisha ya ndoa yatakuwa mahali pazuri pa kuishi. Lakini pia kama tunavyofahamu, maisha ya ndoa huwa yanazalisha wajibu mwingine ambao wakati huo unaweza usiuone wakati wa siku ya ndoa. Siku ya ndoa mume anamuoa mke, mke anaolewa na mume, hapo kuna haki na wajibu baina ya mke na mume. Lakini yako mambo yanaweza kujitokeza kama haki na wajibu ndani ya maisha ya ndoa, kwa sababu hawa mke na mume wanaweza wakaruzukiwa na Mwenyezi Mungu mtoto. Wakiruzukiwa na Mwenyezi Mungu mtoto, unaongezeka haki nyingine na wajibu mwingine wa malezi na kuangalia watoto kwa namna inayofaa. Haki hizi na wajibu katika majukumu ya ndani ya ndoa Mfano wa malezi ni kipindi cha kupokezana. Kuna kipindi ambacho mke anatumia muda mrefu katika hali hiyo. Kwa mfano, kwa maana ya mtoto siku 0 toka anapoingia mimba tumboni mwa mama yake. Hili ni jukumu la kike, sio jukumu la mwanamume, la mwanamke tu, ni jukumu la kike, kwa sababu mwanamume huyu mume hata angelitamani hawezi kufanya jambo lolote, isipokuwa yeye atakuwa anao wajibu kwa mkewe, kwa kujua mke wangu ni mjamzito, natakiwa niwe na lugha nzuri kwake, nipe mahitaji yake mapema, nijue afya yake inavyokendaje, kwa sababu ninatunza yeye na mtoto aliyomo katika tumbo la mamake. Hili ni jukumu linajitokeza katikati ya ndoa. Lakini kama nilivyosema, ndoa ni mkataba wa kisheria unaohalalisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza, mkataba huu unahalalisha kuingiliana kati ya mke na mume, kuingiliana kihalali bila ya kufanya zinaa. Alhamdulillah, huo ni mkataba unaohalalisha jambo hilo, na jambo hilo linafanyika hutokea likatoa matokeo. Jambo hilo linaweza kutoa matokeo ya mtoto, wakajikuta wameongeza wajibu mwingine walionao, mbali ya kuwa ni mke na mume, lakini sasa wanaingiza wajibu wa ulezi katika kuangalia mtoto anayezaliwa ili awe mwema, ili awe mzuri, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladun ala alfitra, kila anayezaliwa huzaliwa katika umbile salama. Walakinna walidaihi, lakini wazazi wake wawili, imma yuhawidanihi wa imma yumajisanihi, wazazi wake wawili wanaweza kumfanya mtoto akawa Yahudi, wanaweza kumfanya kama Majusi. Hili ni kazi ya jukumu la ulezi. Hii ni kazi ya ulezi. Ulezi unaweza kumtoa mtoto katika hali hii kwenda katika hali hii, na hili ni jukumu la kupokezana kutoka mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Hii ni kazi ya kike zaidi. Malezi haya yanasimamiwa na mke zaidi, ili kuhakikisha anapata lishe nzuri, anapata utulivu, anapata makuzi sawasawa, makuzi ya kiakili, makuzi ya kisaikolojia, lakini pia anajiandaa katika kutoka duniani akiwa na hali nzuri. Mume wakati huo atakuwa na wajibu juu ya mumewe, ya mkewe, kumhakikishia anampa mahitaji yote yale yakiwemo ya malazi, ya chakula, ya utulivu, ya matibabu na vitu mbalimbali vinahusiana na haki za mke kwa mume. Sasa ili jambo la msingi la kuzingatia. Lakini kama tulivyosema, ndoa au mkataba huu wa kisheria unahalalisha pia kurithiana. Unahalalisha kurithiana. Kurithiana huwa kunakuja ni baada ya mmoja ya wanandoa kuwa ameondoka duniani. Kwa hivyo jambo hili linabaki sio la wawili tena, linaongezeka. Kuna wanafamilia wataingia hapo, kwa sababu jambo la msiba linawahusisha mke na mume. Mmoja atakuwa kafiwa na mke au kafiwa na mume, lakini pia kuna mtu atakuwa kafiwa na mwanawe, kuna mtu atakuwa kafiwa na baba, kuna mtu atakuwa kafiwa na mjomba, na mambo mbalimbali ya kinasaba na kifamilia yanayojitokeza katika jambo hilo. Sasa utaona hili jambo linapanuka, linahama kutoka mke na mume. Baada ya mmoja kufariki, wanaingia watu wengine wengi sana, wanaingia baba, wanaingia babu, wanaingia kaka, wanaingia dada, wote wanahusika katika jambo hilo la urithi kwa mtu huyo aliyebakia. Sasa hili jambo linaunganisha familia mbili. Kwa hivyo tukasema yapo majukumu ambayo mume anayo, ni majukumu yanayomhusu yeye, sio sehemu ya ndoa, lakini ni majukumu alionayo. Ilikuwa ni vizuri mke akajua kwamba mume anayo majukumu haya, na mimi kama nitaweza kumsaidia atakuwa amefanya jambo zuri litakalorutubisha mapenzi baina yao. Na vile vile mume anatakiwa ajue mke wangu anayo majukumu yanayohusu upande wa pili, jambo hilo ambalo mume akimsaidia mkewe itakuwa amesaidia kurutubisha mapenzi baina yao na kufanya maisha ya ndoa yawe mawili. Tunafahamu ndoa ni kati ya mke na mume, hiyo ni dharia ya kawaida, lakini ndoa ni mahusiano yanayoasisiwa na mke na mume kwa kuoana, lakini yanakwenda yanahama kwenye familia ya mke na familia ya mume, yanahama yanakwenda kwenye watoto watakaozaliwa, yanakwenda kwenye familia pana zaidi, na mambo mbalimbali ya kisheria yanaweza kuingia katika jambo la namna hiyo. Kwa hivyo hayo yote tumeyaweka katika anwani ya majukumu, haki na wajibu. Haki na wajibu, kila mmoja anaweza kuziuliza mwanandoa kwa wakati wake, ana haki gani, anafikiri anazipata au hazipati sawasawa. Kila mmoja anaweza kuuliza, na kuna kuchanganya. Kuna wakati mume anaweza kumdai mke haki zaidi au akamdai mambo ambayo nje ya haki zake. Kwa mfano, tunazo taratibu wanaume tukirudi manyumbani tunakuta chakula, tumefuliwa nguo, tumenyooshewa pasi na nini. Kwa kuzoea hilo jambo, huwa ukafikia mahali ukaliona kama ni haki yako. Siku usipolipata unaweza kuwa mkali katika jambo hilo, ukiona kwamba mbona halifanyiki kwa usahihi, mbona halikufanyika hivi. Hapana, yale ni majukumu ya kwako mwenyewe. Wewe unatakiwa ule, Unatakiwa ulale, unatakiwa uvae, unatakiwa uwe msafi. Hili ni jukumu lako kama mwanadamu, unaweza kuwa mume au mke. Sasa mmoja kati ya wawili anapomsaidia mwenzie katika kutimiza jukumu lake, kwa maana mume akirudi nyumbani akamkuta mkewe kafua, kapiga pasi, kanyoosha vizuri nguo, alhamdulillah, amemsaidia jukumu lake. Wajibu wake na yeye ni kuonyesha shukurani katika hilo jema alilofanyiwa. Hii inasaidia sana kurutubisha maisha ya ndoa kuwa mazuri zaidi. Na wakati fulani jambo hili huenda mpaka ikaonekana kama ndio stahiki ambazo unatakiwa kufanyiana baina ya mke na mume, ambayo Qur'an inasema wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayofanyiana. Ni mambo ya muhimu sana, mambo hayo ya ziada mnayofanyiana ni mambo ya muhimu kwa sababu ndiyo yanayorutubisha maisha ya ndoa na ndiyo yanayofanya maisha ya ndoa yakawa mazuri, yakawa na maelewano. Kama nilivyosema, mke ana majukumu, ana baba yake mzazi, ana mama yake mzazi, ana kaka yake, ana dada zake, na inawezekana wana hali nzuri au wana hali mbaya. Kama mwanadamu, wazazi wake wanapokuwa na hali mbaya, analo jukumu la kuhakikisha amewasaidia wazazi wake katika hali mbaya walizonazo au hali ngumu walizonazo. Lakini yeye tayari ni mke wa mtu, anategemea chochote anachokifanya apate ridhaa na apate idhini, apate ruhusa kutoka kwa mumewe. Jambo la kisheria linamtaka mume awe mkarimu, wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayotakiwa kufanyiana. Mume anatakiwa ajue mke wangu anayo majukumu yaliyo nje ya utaratibu wa ndoa yetu, lakini kwake ni majukumu ya lazima, yameingia katika haki na wajibu yanayohusu wazazi wake. Aone anaweza kushiriki kiasi gani kumsaidia katika majukumu haya ambayo sio sehemu ya maisha ya ndoa. Amsaidie mkewe ili kukidhi mahitaji ya nyumbani kwao, na ikiwezekana akitoa msaada kwa wazazi atakuwa amefanya jambo la kubwa sana, atakuwa amefanya jambo jema sana litakalompa deni mke kuhakikisha anahakikisha analipa wema kwa mumewe, kwa sababu jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi hulazimika kumpenda aliyekufanyia jambo zuri. Hili linabaki kuwa ni deni, na hili jambo ndilo linaloweza kurutubisha maisha ya ndoa ya kuwa mazuri. Lakini jambo la tufahamiane kwamba kama tunavyosema, ndoa pia inajenga, inarithisha mahusiano ya kifamilia, inarithisha mahusiano ya kifamilia ambayo mke ana familia kule alikotoka na mume ana familia kule alikotoka. Haya mambo ya familia ya mume alikotoka sio wajibu wa mke, na mambo ya familia ya mke alikotoka sio familia ya mume, sio wajibu wa mume. Lakini ni muhimu mume akajua, hivi mke wangu anayo majukumu gani yaliyo nje ya ndoa yetu, na ni kiasi gani naweza kumsaidia. Na ndoa yetu lazima ajue, ndoa yetu nilipomwoa nimefungua mlango wa kuhalalisha ukwe kule kwao. Maana yake baba yake kwangu amekuwa ni mkwe, kaka yake kwangu amekuwa ni shemeji. Kwa hivyo anapopata jambo lolote linalomhusu mzazi wake, hiyo ni sehemu ya jambo ambalo na mimi lazima niguswe. Nikishiriki kumsaidia mke wangu katika jambo linalohusu mzazi wake, hilo jambo sio sehemu katika wajibu wangu au haki zake kwa mume, lakini ni majukumu yanayomkabili mke wangu. Ikiwa nitamsaidia, nitakuwa nimefanya jambo jema kwake litakalomfanya yeye afikirie kulipa ukarimu kwangu kwa jambo lililofanya. Na kinyume chake vile vile, mke akiona mume ana majukumu yanayohusu wazazi wake akaenda kuyasaidia, inawezekana si kwa kuwapa kitu, hata kwa kuwahudumia, hata kwa kuwatembelea, hata kwa kuwafagilia nyumba, hata kwa kuwafulia nguo, hata kwa kuwapikia chakula. Hii ni huduma anaitoa mke kumfanyia baba wa mkewe, sio jambo la wajibu katika ndoa yake, wala sio haki yake hiyo mume kumdai mke wake, kwa nini kwenda kumpikia mzazi wangu? Ili ni jukumu la mume kuhakikisha mzazi wako amekula na amepata mahitaji yote. Lakini mke anaposaidia huduma hiyo, anarutubisha mapenzi baina yenu. Kwa hivyo naomba vitu hivi vitatu vifahamike: yako majukumu, zipo haki na wajibu. Haki na wajibu ni kwamba mke anazo haki kwa mumewe, haki hizo kwa mume zinakuwa ni wajibu wake kufanya, na mume anazo haki kwa mkewe, haki hizo zinakuwa ni wajibu kwa mke kuzitekeleza. Miongoni mwa haki za mke kwa mumewe ni kupata chakula, ni kupata malazi, ni kupata mavazi, ni kupata mahitaji kwa maana matibabu, lakini pia kupata unyumba kutoka kwa mumewe. Hizi ni haki zake, na zikiwa ni haki, anayo nafasi ya kuzidai na kuzilalamikia anapozikosa.
Anapozikosa anayo haki ya kuzilalamikia, na wakati fulani anapozikosa anaweza kupata uhalali wa kudai talaka ya kuachika, kwa maana haki zake hazipati. Na mume anazo haki kwa mkewe. Miongoni mwa haki za mume kwa mkewe ni kupata unyumba, lakini pia kupata heshima na ulinzi wa mali yake, ikiwemo kujihifadhi yeye mke. Mambo haya nayo mume yanaweza kumfanya afikie kufikia hatua ya talaka kama hapati haki zake hizo. Ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Nje ya mambo hayo mawili, haki na wajibu kwa mume na mke, lakini ifahamike kila upande unayo majukumu ya lazima yanayomlazimu. Kwa maana mke, mume, kila mmoja wao anayo majukumu yanayomhusu. Mume anayo majukumu katika maisha ikiwa anao wazazi wake. Hili ni jukumu la mume juu ya wazazi wake, hii sio sehemu ya ndoa. Kwa hivyo mke anatakiwa ajue mume wangu ana wazazi na kule ana jukumu, tena jukumu la wajibu. Isije ikatokea akahoji kwamba kasikia mumewe kapeleka kitu fulani kwa baba yake mzazi, kapeleka fedha, kapeleka chakula. Mke akahoja, kwa nini upeleke chakula kule kwa baba yako? Kwa nini hukuniambia mimi? Hapana, utakuwa unaingilia majukumu yasiyokuwa ya kwako. La muhimu ulitakiwa wewe kumsaidia mwenzio katika majukumu yanayomhusu. Baada ya kuwa wewe umepata mahitaji yako, basi huna wajibu tena wa kuziwia kitu kingine cha mkeo, cha mumeo kwenda mahali ambapo unataka kupeleka. Na kuna kitu ambacho sio cha kisheria lakini kimezoeleka sana. Waswahili wanasema kitu cha mke huwa ni cha mke na kitu cha mume huwa ni cha wanandoa. Hii ni dosari kidogo ya kisheria. Kitu cha mke huwa ni cha mke, kitu cha mume huwa ni cha wanandoa. Hapana, kwa kweli sheria inamtambua kila mmoja wao ana haki ya kumiliki kitu kisheria. Mke anaweza kumiliki kitu binafsi kisheria na mume anaweza kumiliki kitu binafsi kisheria. Mume anaweza kuchuma mali ya kwake binafsi kisheria na mke anaweza kuchuma mali binafsi kisheria. Baada ya mke kuwa amepata haki zake kutoka kwa mumewe, hana wajibu wa kumziwia mumewe kufanya matumizi ya mali yake binafsi, kumpa, kuipeleka popote anapotaka, ikiwemo kuwapa wazazi wake. Ndipo tatizo linajitokeza, mke akahoji, kwa nini unapeleka hichi kwa wazazi wako? Mbona kwa wazazi wangu hujapeleka? Hapana, hii si mambo ya kubadilishana. Hii si mambo ya kubadilishana. Ukipeleka kwa wazazi wako, peleka na kwa wazazi wangu. Hapana, mume hana wajibu wa kutunza wa familia ya mzazi wa mke, kama ambavyo mke hana wajibu wa kutunza familia ya mume, isipokuwa Qur'ani inawashauri kwa kuambia wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada mnayoweza kufanyiana, kwamba mume akimsaidia mkewe kutunza familia yake, kuwasaidia wazazi wake, atakuwa amemsaidia mkewe kutimiza wajibu wake, kutimiza jukumu alilonalo kwa wazazi wake, na hii kwake itakuwa ni ihsani na itasaidia sana kurutubisha mapenzi baina yao. Na kadhalika mke ikitokea anamsaidia mumewe wazazi wake, hii sio wajibu wa mke kufanya hivyo, hapana, hii ni ihsani inayosaidia kurutubisha mahusiano mema na mpenzi baina ya pande mbili, wakijua kwa pamoja kwamba ndoa yao imejenga mahusiano ya kifamilia. Ndoa yao imejenga mahusiano ya kifamilia, kwamba kila mmoja amsaidie mwenzie kutimiza mahitaji yake au majukumu yake ambayo sio sehemu ya ndoa. Hii ina mchango mkubwa sana wa kufanya maisha ya ndoa yawe mazuri, na imekuwa sababu kwa kweli ya wanandoa wengi kuingia katika mvutano na machafuko, na pengine ndoa kuvunjika kwa kuonekana tu mume wangu ana uwezo sana, lakini kwa nini asaidie wazazi wangu? Hapana, hili sio jambo la wajibu. Pamoja na uwezo wake, hili si jambo la wajibu, isipokuwa wewe ulitakiwa utumie fursa ulionayo ya mapenzi yako kumrai mumeo asaidie upande wako wa wazazi wako na ndugu zako na kadhalika. Inawezekana mwanamke akawa na hali nzuri sana kuliko hali ya mume, na mume akalalamika, kwa nini unasaidia kwenu tu usaidii na kwetu? Hapana, usimuonee kumlazimisha wajibu asiokuwa nao. Wajibu huo hana, huo ni wajibu wako. Kila mmoja anao wajibu kwa upande wake, isipokuwa mnaweza kusaidiana kutimiza wajibu ya pande mbili. Kila mmoja anapomsaidia mwenzie kutimiza wajibu au majukumu yanayomhusu binafsi, hili jambo ndilo linalorutubisha mapenzi makubwa baina yenu.
Inatibisha mapenzi makubwa baina yenu, na hilo ndilo lililolengwa katika Uislamu. Kama ambapo tunafahamu, kama nilivyosema, ndoa inaweza kuzalisha kitu kingine, inaweza kuzalisha mtoto. Akizaliwa mtoto huyu mtoto anakuwa ni wajibu wa wazazi hao kuwalea. Lakini angalieni, huyu mtoto sasa anajikuta anaongezekewa na wewe na wajibu kama mtoto. Ana wajibu wa wazazi wake, lakini yuko babu yake upande wa baba yake, yuko babu yake upande wa mama yake. Haya mambo yanawaunganisha sasa kutoka pande hii na pande hii. Mzazi wa kiume atakuwa hatendi haki anapomziwia mwanawe kufika kwa baba wa mama yake, kwamba kwa babu yake upande wa mama. Na mama pia, mke pia atakuwa anafanya makosa kumziwia mtoto asifike kwa baba wa baba yake. Akimruhusu mtoto kufika upande wa pili, mke akimruhusu mwanawe kwenda kwa baba wa baba yake au kwa babu ambaye ni baba wa mumewe, mumewe ataona raha sana kwenye jambo hilo, na litasaidia sana kufanya maisha yao yawe mazuri na kuvumiliana kwa baadhi ya matatizo yanaweza kujitokeza, hasa yale madogo madogo. Na kadhalika, mume asiziwie mke au mtoto wao kwenda kwa babu yake, baba wa mkewe, itakuwa amemfurahisha sana mkewe katika jambo la namna hii. Haya ni mambo ya kimahusiano ya kifamilia yanayojengwa katika maisha ya ndoa. Kama ambavyo kuoana huwa kunahalalisha kitu kimoja kinachoitwa kurithiana, na hili jambo huwa linakuwa ni tatizo sana, linakuwa ni tatizo na hasa kwa watu wasiofuatilia dini. Anapokufa mmoja wa wanandoa, wanandugu wa upande mmoja hujitokeza, na mara nyingi inakuwa kwa wanandugu wa kiume. Akijitokeza mume amefariki, basi cha kwanza ni kumwambia mke nenda kwao na nini. Basi hayo ni makosa, hayo ni makosa, sio utaratibu ulivyo. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka taratibu kamili zinazohusiana na mali zinazoachwa na mtu yote aliyekufa, bila ya kujali alikuwa na watoto, alikuwa hana, alikuwa na mke, alikuwa hana. Taratibu zipo vizuri. Kwa hivyo lazima mjue ndoa inajenga mahusiano, inahalalisha mahusiano ya kurithiana wanandoa, na anayepanga na kuamua urithi huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio familia wala sio ndugu wa mume wala sio ndugu wa mke. Kwa hivyo haya yamepangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote tukirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufuata taratibu, itakuwa ni jambo jema sana. Nilipenda kujibu sana la mwanaharakati mwenzetu aliyouliza kwamba kwa wajibu gani kwa mke, kwa mambo gani nikimfanyia mke wangu nitakuwa nimetimiza wajibu wake. Je, mimi ninao wajibu kwa wazazi wa mke wangu au mimi ninalo jukumu kwa wazazi wa mke wangu? Tukasema, tukabainisha, tukasema kuna haki, kuna wajibu. Haki ni zile za mke kwa mumewe na zile za mume kwa mkewe. Lakini mke na mume wanayo majukumu ambayo ukiyafuatilia kwa undani, yale majukumu ndani na yenyewe yanayo haki na wajibu. Kwa mfano, mume au mke ana jukumu juu ya wazazi wake. Katika majukumu yale anao wajibu wa kuhakikisha amewaangalia wazazi wake kama walivyomlea yeye akiwa mdogo. Huo unakuwa ni wajibu wake. Lakini wajibu huu sio sehemu ya maisha ya ndoa. Wajibu huu asimpe na mkewe kuingia. Kadhalika mke naye anao wajibu, analo jukumu kwa wazazi wake, kuwaangalia wazazi wake kadiri uwezo wake anavyokuwa na uwezo wa kuwahudumia wazazi wake. Hili ni jukumu la mume, ni jukumu la mke, na mume anatakiwa alijue. Isitokee mume akatumia mamlaka ya kisheria aliyopewa, kwa sababu maisha ya mke na mume yanamtaka mume atoe ruhusa kwa mkewe. Sasa mke anapoomba ruhusa kwa ajili ya kushughulikia majukumu yake hasa yanayohusu wazazi wake, ambaye kwake ni wajibu, mume asione kwa kuwa huo sio wajibu wangu akamnyima fursa hiyo mkewe. Kwa hivyo hili jambo linatakiwa kuangalia vizuri sana. Kuna watu wanatumia fursa hizi vibaya. Naamini tunafahamu kwamba sheria ya ndoa inamtaka mke hawezi kutoka katika nyumba ya mumewe hata kama baba yake mzazi amefariki, hawezi kutoka bila ya idhini ya mumewe. Sasa mume asitumie njia hii kuwa bakora ya kumwadhibu mkewe kwa sababu mkononi anayo haki ya kisheria ya kutoa ruhusa, akamnyima ruhusa mkewe anapofikwa na jambo kubwa, mfano la mtu kufiwa na mzazi wake. Hili jambo itakuwa sio. Wala tansa alfadla bainakum, msisahau mambo ya ziada. Lazima tutambue kwamba pamoja na kuoana, lakini kila mmoja wetu anayo majukumu binafsi na majukumu ya lazima.
Na wanandoa wanasaidiana, wanatakiwa kusaidiana kutimiza mambo ya lazima yanayomkabili kila mwanandoa. Hilo ndio jambo bora linaloweza kusaidia kurutubisha mahusiano na mapenzi baina yao. Nje ya hapo, ndoa zitakuwa na mgogoro, mahusiano yatakuwa mabaya, lakini kile kilichokusudiwa na sheria, kuasisi familia, kutapoteza maana yake na kutapoteza umuhimu wake, na hilo ndilo limekuwa chokochoko kubwa sana, na hasa katika kipindi hichi tunachokwenda nacho ambacho watu wengi hawajibidishi kuzijua sheria, hawajali sheria zinasema nini, lakini pia hawako tayari kutekeleza sheria namna zinavyotaka. Mwanaharakati, nilikupa ujumbe huo kama nilivyosema katika kushare na kulike. Tafadhali niandikie, weka komenti zako, kuna jambo lolote linalofanana na hilo, nje ya hilo basi liwasilishe ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuweze kufanya harakati kwa namna inayofaa. Na wakumbusha, harakati ni jitihada za kupeleka mbele Uislamu kwa kuzingatia misingi ya sheria, na wala sio kufanya fujo wala sio kufanya ghasia. Harakati ni jitihada za kupeleka mbele Uislamu hatua kwa hatua kwa misingi ya sheria. Leo nilikuwa nataka kufafanulia mambo hayo matatu: haki, wajibu na majukumu alionayo kila mwanandoa katika maisha yao ya ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hiki kinabaki huku chini.